Sasa jiulize Mheshimiwa Spika, kilomita zaidi ya 900 unamtoa mtu Geita huko unamleta bungeni, anapata baridi hapa na Sumbawanga huko mbali, anapigwa baridi hapa halafu anamaliza anaondoka tu kama grupu la mbuzi. Hapana Mheshimiwa Spika, nilikuwa nadhani Mheshimiwa Spika, tulivyokuwa zamani tuendelee vile vile. Kama ni swala la muda, kama alivyoeleza mtoa hoja Naibu Spika, kama ni swala la muda, humu ndani bungeni tuna kantini, tunatoka saa 7 na humu tuna madaktari wa binadamu. Muda wa kupumzika binadamu unaweza saa 8 baada ya kula ndio mtu anaenda kupumzika. Nikushauri Mheshimiwa Spika, kama swala ni muda, tusogeze kutoka saa 7 twende saa 8, kwa sababu humu ndani tuna muda wa chai, tuna kantini, tunaruhusiwa, tuna chakula. Mtu utaenda saa 8 tufunge, halafu tukapumzike masaa 2. Tunatoka humu saa 7, unalala kuanzia saa 8, saa 9, saa 10, tunarudi saa
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Msukuma, kuna taarifa?
11.
Taarifa inatokea wapi?
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Msukuma, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Francis Mtinga.
Naomba nimpe taarifa mzungumzaji, anazungumza vizuri sana. Naomba tu nimpe taarifa, kama ni swala la muda, badala ya saa 8 tunaweza tukarudi hata saa 10 badala ya saa 11. Kupa taarifa sasa.
Mheshimiwa Msukuma, unapokea taarifa hiyo?
Naipokea Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwa heshima kubwa ya bunge hili, sisi tumelikuta bunge hili lina hizi kanuni, tunaenda tunabadilisha, lakini nilikuwa naomba sana Mheshimiwa Spika, ushauri wangu kwenye hili, tuendelee na utaratibu wa kutambulisha wageni wetu. Kwanza ni heshima, unaleta wageni watano kutoka jimboni kwako, kwa sababu yeye hawezi kuwa mbunge, lakini alikupigia kura. Watanzania na wanajimbo wenzio wakimwona alialikwa, ametambulishwa naye ameniga katai kama kaka Salali, inampa heshima hata kwenye jamii kule kwamba anatambuliwa na mbunge wake. Kwa hiyo nilikuwa nashauri sana Mheshimiwa Spika, kama swala letu ni muda, kama tatizo ni muda kwamba tunabanwa muda, tutoke saa 7 tuondoke bungeni saa 8. Mtu anayepata njaa unaenda kantini unarudi, muda wa saa 1 utaendelea kutupa huduma yetu ya kutambulisha wageni wetu Mheshimiwa Spika. Lingine Mheshimiwa Spika, sikuliona lakini naomba nishauri. Naomba nishauri Mheshimiwa Spika, sisi humu ndani sio wahuni, ni waheshimiwa, tuna familia. Kama jinsia ya kike ana mume wake, wa kiume ana mke. Mheshimiwa Spika, sisi tumepewa heshima ya kupita VIP. Lakini nataka kujiuliza, ukienda pale VIP, mkishuka kwenye gari, kama huna hela inabidi mgawanyike. Mwanamke apite huku, wewe upite huku. Na sisi ili upate kula lazima kuna mme nyuma au kuna mke nyuma yako. Sasa Mheshimiwa Spika, sioni kama wenzetu walitengeneza utaratibu mzuri, na sijui kwa nini, kwa sababu ni bunge.